Jicho lionalo Bwana ndiye anayelitengeneza. Nina taarifa njema, Bwana atatengeneza jicho la mtu mmoja leo, na ataona, na ataona rohoni, na ataona rohoni. Pointi nyingine ambayo nataka tuinyofoe kwenye hiyo Mithali 20:12, kwa sababu Mithali 20:12 nitasoma tena. Sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye aliyelifanya, Bwana ndiye aliyeyafanya yote mawili. Pointi yangu ya pili ni hii, macho ya kiroho hutokana na Mungu. So Mungu hayuko kinyume na kuona rohoni, kwa sababu kwenye Mithali hiyo 20 anasema sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye afanyayo hayo. So professionally Mungu amebobea kwenye kuyafanya macho ya watu kuona rohoni. Mwanamke mmoja, mwanaume mmoja, kaka mmoja, dada mmoja, mtoto mmoja, leo jicho lake Bwana atalifanya na litaona rohoni katika jina la Yesu. So point yangu nyingine, Mungu hayuko kinyume na kuona rohoni, kwa sababu yeye ndiye muasisi wa macho ya kiroho. Point yangu nyingine ni hii, Bwana ndiye hufanya macho yako kuona rohoni. Haleluya. Na huyu mfanya macho kuona rohoni, bahati nzuri sana yuko hapa na yuko tayari kabisa kuyafanya macho yako kuona nini kinachoendelea kwenye biashara, kuona nini kinachoendelea kwenye familia, kuona nini kinachoendelea kwenye maisha yako, na utaona katika jina la Yesu.
Death could not hold you in the grave. You are God all by yourself. Jehovah Shammah, Jehovah Nissi. You are God all by yourself. You're the Ancient of Days. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. Jesus, there is nobody like you, Lord. You are God. You're the El Shaddai and the Elohim. There's no God like you, Lord. There's no rival with you, Lord. There's no contest with you, Lord. Hallelujah. Yeah. For argument, you are God all by yourself.
Naomba ambaye yuko kati yetu anataka ampokee huyu Yesu ambaye ndiye opener, ndiye anayefungua macho ya watu, naomba akimbie hapa mbele mara moja. Naomba uje kumpokea Yesu. Kumpokea Yesu sio kupokea dini. Kumpokea Yesu ni kupokea msamaha wako wa milele. Kama hutaki ulaumiwe tena na Mungu, kama hutaki usiwe na hatia tena, naomba njoo upokee msamaha wa milele. Sikuongozi kupokea dini, na kuongoza kupokea msamaha wa milele, kwa sababu Yesu Kristo ni msamaha wa milele. Hebu mshangilie Bwana. Angalia vile watu wanakimbilia kumpokea Kristo. Wa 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 wa. Yes, hebu mshangilie tena Bwana. Njoo ukapokea msamaha wako. Njoo ukapokea msamaha wako. Njoo, njoo, njoo. Hebu mshangilie Bwana. Angalia vile watu wanakimbilia wokovu. Angalia vile watu wanakimbilia kumpokea Kristo. Unapokea uzima wako wa milele. Na kuanzia leo hautakuwa na uadui na Mungu tena. Nataka kwa sauti yako useme maneno nitakayoyasema. Nataka uyaseme maneno. Labda unasikiliza kupitia mtandao wote, kupitia redio, na unataka uungane na zaidi ya watu 50, 60 walioko mbele yangu sasa kwenye mkutano huu. My God, thank you Father. Baba, asante kwa hii zawadi. Hebu kwa sauti kuu semeni, Bwana Yesu, tumesikia neno lako. Nimeamini kwa moyo wangu wote na ninakiri kwa kinywa changu kuwa wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimezaliwa mara ya pili, nimesamehewa. Yesu Kristo amenisamehe. Yesu Kristo nimempokea leo. Yeye ni Bwana na Mwokozi na haki na msamaha wangu. Baba, asante kwa kuniosha. Baba, asante kwa kunizaa mara ya pili. Mimi ni hekalo la Roho Mtakatifu. Laana zimevunjwa, nimefanyika baraka. Leo Roho Mtakatifu, kwa imani na kwa jina la Yesu ninakupokea. Nimefanyika Kiumbe kipya katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Sasa nawaombeni, mtafata wahudumu, mfuate mhudumu atakupa maelezo. Fuata wale wahudumu, utaona wamevaa kitambulisho chao. Ninyi sasa ambao mmefanyika viumbe vipya, fuateni wale watu, fuateni wale watu pale. Tuelekee upande ule pale.